Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji na wapenzi wasikilizaji, karibuni sana katika vipindi hivi ambavyo mnavipata hapa kupitia Riyadh TV Online Zanzibar. Tunamwomba Allah atubarikie TV yetu hii na walipe kheri wasimamizi wake. Leo insha Allah tunaendelea kuelezana namna mbalimbali ya kujitaharisha kutokana na najis mbalimbali, na leo insha Allah tutaangalia tathiru dhaili thawbi almar'a, namna ya kujitaharisha nguo ya mwanamke au mkia wa nguo ya mwanamke, yaani ile nguo ambayo inaburura. Mwanamke anatakiwa nguo yake kwamba iwe inaburura chini. Sasa vipi itatoharika nguo yake ile ikiwa atapita sehemu ambazo zina najis? Vipi sasa atajitoharisha na je ataweza kusalia nguo ile? Wanazuoni wanasema idha tanajjasa dhailu thawbi almar'a, itapoingia najis ule mkia wa nguo ya mwanamke, fa innahu yathuru bimulamasatihi lilardi tahira, itatoharika nguo ile kwa kupita katika ile ardhi ambayo ni tahir, kwa maana imechafuka kwa ardhi na inasafika kwa ardhi ile ile ambayo imenajisisha nguo ile. Na huu ndio wepesi wa dini yetu. Hakuna haja ya kutia wasiwasi, kutia shaka, mwanamke akaanza kunusa, akajipekua pekua, la, haitakiwi kabisa. Maadamu wewe umepita sehemu ambayo una shaka nayo, alafu ukaja ukapita sehemu ambayo iko safi, mchanga wake uko safi, basi sehemu ile itakuwa imesafisha ile sehemu ambayo itakuwa imechafuka, labda ambayo na mashaka nayo. Kwani saalat imra'atun Umma Salama, zauji nabii sallallahu alaihi wasallam, kuna mwanamke alikuja kumuuliza Bibi Ummi Salama radhiyallahu anhuma, ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, akasema, inni imra'atun atilu dhaili, hakika yangu mimi ni mwanamke ambaye nguo yangu inakuwa ni refu, mkia wa nguo yangu unakuwa ni mrefu. Wa amshi fil makani alqadhr, na wakati mwingine huwa ninatembea sehemu ambayo ni chafu. Na mwanamke akitembea sehemu kama hiyo, akikunja nguo yake, manake itakuwa ndo anazionesha zile sehemu ambazo hazitakiwi zionekane, kwa hiyo ataacha vile vile. Kwa hiyo faqalat Ummu Salama, Bibi Ummi Salama radhiyallahu anha akajibu kwamba qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yutahhiruhu ma ba'dahu, nguo hiyo itatoharishwa na ile ardhi inayokuja baada yake. Ile sehemu ambayo inayokuja baada yake katika ardhi ambayo ni safi itakuwa ndiyo tohara yake ile. Kwa hiyo hakuna haja ya kwenda kuikosha nguo ile au kuvua ukavaa nyingine, hiyo hiyo unaweza ukaswalia nguo yako. Hadithi hiyo ni sahihi, ameitoa Imamu Abu Daud na Tirmidhi na Ibn Majah. Kwa hiyo hiyo ndiyo namna ya kutoharisha nguo refu ya mwanamke. Ama kuhusiana na tathiru asfali na'li, kutoharisha sasa viatu ikiwa mtu atataka kusalia viatu. Na kuhusiana na masala ya kuswali na viatu, masala hii ni kwamba ni jambo ambalo linafaa mtu kuswali na viatu, ni jambo ambalo linafaa na imepokelewa hivyo vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba aliswali na viatu na maswahaba zake na akawaambia watu kwamba waswali na viatu vyao. Yote hayo yamekuja, lakini inategemea na mazingira. Mtu inatakiwa aangalie na mazingira ambayo yeye anaswalia na viatu vile. Ikiwa ni mazingira yanaruhusu, mathalan uwanjani, watu wanaswali uwanjani Idi au swala ya maiti na kadhalika, ataswalia viatu vyake madam havina najis. Lakini tunapokuja sasa katika mazingira ya misikiti yetu, misikiti alhamdulillah imetandikwa mazulia vizuri, pale haitofaa kuswalia na viatu kwa sababu itakuwa tunauchafua msikiti, na kuchafua msikiti ni jambo ambalo halifai kabisa. Na ni kweli zama za Mtume sallam walikuwa wakiswalia na viatu, lakini misikiti yao ilikuwa hakuna kitu chini, ni ardhi tupu. Kwa hiyo haiathiriki ile ikiwa mtu ataswalia na viatu. Kwa hiyo jambo la kuswali misikitini mwetu katika mazulia yale na viatu si jambo zuri, hata ikiwa havina najis, bali pengine vitakuwa vinachafua pale, vitakuwa vinatia vumbi, na sifikirii kwamba mtu ataridhika asujudu sehemu ambayo ina mavumbi au inakanyagwa kwa viatu. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza Akakubali. Kwa hiyo hiyo ni tumeona tuelezane kwa faida tu, lakini vipi ambavyo utatoharisha viatu vyako ambavyo unataka uswalie navyo? Mathalan uko nyumbani mwenyewe ukasema, leo nataka nipate sunna ya kuswalia viatu leo, au leo niko uwanjani hakuna usalama hapa wa viatu, nimekuja kuswali Idi, kwa hiyo nitaswali na viatu vyangu, wahakadha. Kwa hiyo nini unachotakiwa ukifanye? Tuisikilize hadithi hii kutoka Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha jaa ahadukumul masjid, atapokuja mmoja wenu msikitini, falyuqallibna alayhi, basi na ageuze viatu vyake, walyanzur fihima, na aangalie katika viatu vile. Fa in raa khabathan, akiona kuna uchafu, falyamsahhu bil ardhi, basi uchafu ule aupanguse kwa ardhi, aupanguse chini hivi. Thumma liyusalli fihima, kisha na aswalie viatu hivyo, hakuna tatizo. Hadithi hiyo ni sahihi, ametoa Imam Abu Daud. Kwa hiyo hiyo ndiyo namna ya kujitoharisha, kutoharisha viatu ikiwa vitaingia najis. Na kama tulivyoelezana kwamba itategemea na hilo eneo ambalo wewe unataka kuswali. Na ukitaka kuswali basi viangalie viatu vyako, kuna najis, kuna uchafu wote, sugua katika ardhi vizuri, halafu wewe swalia, na wala hakutakuwa na haja tena ya kunusa au kufanya hivi bali ukishayakinisha kwamba hapa nilivyosugua alhamdulillah itakuwa najisi hii imeondoka, basi inakuwa wewe huna jukumu tena, unatakiwa uhukumie kwa ghalabatu dhann, ile dhana ya kinifu kwamba nimefanya hivi kama nilivyoelekezwa. Kwa hiyo hakuna haja ya kutia shaka na wasiwasi. Vile vile kuna tathiru linai idha walagha fihi alkalb. Hii tumeiona kwamba namna ya kutoharisha chombo ambacho kitakuwa kimerambwa na mbwa, kama tulivyoelezana katika hadithi ile ya Abi Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, tuhuru inai ahadikum, kusafika kwa chombo cha mmoja wenu, idha walagha fihi alkalb, ataporamba ndani yake mbwa, an yaghsilahu sab'a marat, anatakiwa ikikoshe chombo kile mara saba, ulahunna biturab, mwanzo wake kwa mchanga, au moja katika ile mikosho akoshe kwa mchanga. Hadithi hiyo ameitoa Imam Muslim na Abu Daud, nayo ni hadithi sahihi kabisa. Na hiyo tumeelezana katika vipindi vilivyopita. Lakini kuna tathiru jildi almaitati, namna ya kutoharisha ngozi ya mzoga, yani mnyama ambaye analiwa lakini amefariki, mfano mbuzi au ng'ombe. Vipi utatoharisha ngozi ile? Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipita bishatin yajurunaha, akamkuta mbuzi wakimburura. Sasa akawauliza, mnampeleka wapi huyu? Akasema kwamba huyu ni mzoga. Sasa akawaambia, kwa nini msichukue ngozi yake mkafaidika nayo? Kwa nini basi msichukue ngozi yake mkafaidika nayo? Kwa hiyo wakapokea ushauri wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hii inaonesha kwamba hata wanyama wale wakifariki tunaweza tukafaidika kutokana na ngozi zao, tukawachuna ngozi alafu tukawafukia ngozi zile tukanufaika nazo. Lakini vipi utanufaika na hiyo ngozi? Utaitoharisha vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha dubigha al-ihabu faqad tahura, itapotoharishwa ngozi vizuri, itaposafishwa vizuri na kutoka zile athari athari za nyama nyama na nini, kasafishwa vizuri, basi hapo itakuwa imetoharika. Ngozi itakuwa imetoharika ikiwa itasafishwa vizuri kwa maji na chumvi na rangi, wakati mwingine wengine wanaroweka kwa chokaa na kadhalika, mpaka itapotoharika vizuri, basi hiyo itakuwa ni safi, inaweza kutumika kwa matumizi mbalimbali. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo tunatakiwa tujitoharishe nayo. Tutakuja kuendelea na mambo mengine katika kipindi kijacho. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.